Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, mradi wa Fish for ACP wa kuongeza thamani katika mazao ya uvuvi Tanzania waondolea adha wachakataji wa samaki mkoani Kigoma nchini Tanzania.
Kwa sasa hivi tunakausha samaki wetu kwa mkaa kidogo, malanda kidogo, bila gharama tena, bila kuchoka na bila kuchafuka. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka mtu unalala unakaa kwenye vumbi, lakini sasa hivi tupo vizuri kwa kweli, tunaishukuru FAO.
Katika Jifunze Kiswahili hii leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Je, wajua maana ya inadi? Basi ambatana nami hadi mwisho wa habari za UN. Ni Alhamisi ya tarehe 2 ya mwezi Novemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya kupinga ukwepaji sheria dhidi ya vitendo vya uhalifu wanavyofanyiwa waandishi wa habari. Mimi ni Arnold Kayanda, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, ni wakati wa habari kwa ufupi. Kwako Lea Mushi.
Asante Arnold. Tunaanzia na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel na wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA imeeleza kuwa mashambulizi ya ardhini yanayotekelezwa kwa siku kadhaa sasa na Israel huko katika ukanda wa Gaza yamezuia usafirishaji wa misaada kutoka Gaza Kusini kwenda Gaza Kaskazini. Hivyo wananchi waliopo Gaza Kaskazini hawawezi kufikishiwa misaada ya kibinadamu wakati huu wakikabiliwa na mashambulizi ya anga na ardhini. Taarifa za Wizara ya Afya ya Palestina zimetaja idadi ya watu waliouawa tangu Oktoba 7 imefikia 8,805. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP limezindua ripoti yake hii leo huko jijini Nairobi nchini Kenya iliyoeleza maendeleo ya haraka ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi yanasuasua, wakati huu ambapo yanapaswa kushika kasi ili kuendana na ongezeko la madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Akitoa maoni yake kuhusu ripoti hiyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ripoti hii inaonyesha mgawanyiko kati ya mahitaji na hatua zinazochukuliwa pindi linapokuja suala la kulinda watu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ya kupindukia. Na leo ni siku ya kimataifa ya kupinga ukwepaji sheria dhidi ya vitendo vya uhalifu wanavyofanyiwa waandishi wa habari, ambapo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amenukuu shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO ambalo limesema mwaka 2022 pekee waandishi wa habari 88 waliuawa. Ameeleza cha ajabu, waandishi wengi wanaouawa si wanaoandika habari za vita, bali wanafanya kazi katika nchi ambazo zina amani, kuchunguza ufisadi, biashara haramu ya binadamu, ukiukwaji wa haki za binadamu na masuala ya mazingira. Na amesema inahitajika ulinzi bora zaidi ili kuwatetea waandishi wa habari wanaotohabarisha. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Arnold.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Nchini Tanzania, mradi wa Fish for ACP unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya EU na kutekelezwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania unaendelea kuleta matunda ya malengo yake ya kuanzishwa, yaani kuongeza thamani ya mazao yanayotokana na uvuvi na kuimarisha maisha ya wavuvi na wachakataji wa mazao hayo kwa kuongeza thamani. Mradi huu unatekelezwa mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa. Wanufaika sio tu wanajiongezea kipato, bali pia changamoto za afya walizokuwa wanapata kupitia mbinu za zamani za uchakataji mazao ya uvuvi zinatoweka. Je, ni kwa vipi?
John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya mkoani Morogoro nchini Tanzania hivi karibuni alifika Kigoma na kuandaa mada hii.
Nyumbani kwa Betina Tito, mchuuzi wa samaki kutoka mkoani Kigoma. Nimefika hapa, lengo ni kutaka kufahamu njia za ukaushaji samaki kabla na baada ya mradi wa Fish for ACP.
Tunapomkunja, tunamkunja, tukimaliza kumkunja, tunachukua miti, tunamweka kwenye mti. Tunahakikisha umeshika kila samaki, umemweka kwenye mti. Ukishaweka kwenye mti, tunampanga kwenye jiko letu ambalo ni la kizamani, la kiasili. Tukishampanga kwenye jiko, tunafunika, tunachukua mabati, tunafunika juu ya samaki wetu. Tunapofunika juu ya samaki wetu, tunachukua kuni, tunaweka chini pale kwenye jiko. Kisha tunachukua moto na majani kidogo. Kama kuna jiko la mkaa umeshawasha, utachukua ule mkaa utaweka pale juu ya kuni. Unasubiri moto unafuka, moshi ukitoka afu unajilipua. Kama hujawasha jiko la mkaa pembeni, unachukua tu kibiriti na majani, unawasha moto, unawaka. Basi tunakaa hapo karibu na samaki wetu, karibu na jiko letu. Kazi tunakaa tunaangalia samaki, moto asifike kwenye samaki wetu. Kwa sababu lengo ni nini? Tunalenga nini? Ukitoka pale karibu na samaki wako, moto unaweza ukafikia samaki wako wakaungua.
Lakini je, ukaushaji huu wa asili una changamoto gani? Betina anarejea.
Yaani tunapokuwa tumeshamweka samaki, tumeweka moto, tunapata ile mionzi ya moto inatupiga kifuani na tunameza moshi mwingi. Yaani tunakuta tunameza moshi mwingi na hatunywi maziwa kwa kweli. Sio kwamba eti tutasema watu tukimaliza kukausha tunakunywa maziwa. Japo wapo, lakini sio wengi, ni wachache mno. Asilimia kubwa sisi tunakausha kiasili, tunaamini asili yetu kwamba ukikausha umekausha. Kwa hiyo ni changamoto pia. Hata miti hii tunakaushia, kuna mara inaungua. Kuna mara umetoka unaenda kunywa maji, unaona tu huu moto nikichukua ndani maji, nikirudi nitakuta upo hivi hivi. Kitendo cha wewe kutoka kwenda kuchukua maji, ule moto kumbe mafuta ya samaki yadondoka, ukalipuka, samaki wote wanaungua, miti inaungua. Kama umeezeka, kuna wengine unakuta wana bahati unakuta wameezeka na jiko linaungua. Kama ukuezeka, miti yote hii inaungua na samaki wako wanaungua.
Baada ya mradi huu kuanza, ni mafunzo yapi yalielekezwa kutolewa kwa wachuuzi wa samaki? Afisa mradi kutoka FAO Hashim Mumini anafafanua.
Tunawafundisha wachakataji jinsi gani ya kuanika samaki kwa kutumia mkaa au nishati rahisi kabisa chache, na samaki wale wanakuwa wasafi, wanaepukana na zile chemicals ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye kuni.
Awali Betina ametueleza jiko la asili kabla ya mafunzo. Sasa tunafika kwenye jiko la kisasa baada ya mafunzo, na hapa anaeleza.
Wametufundisha kitu ambacho ni tofauti na ni kizuri zaidi. Sasa hivi unapopata samaki wako unawaweka kwenye dishi aidha sufuria lako, unawaparua. Ukimaliza kuwaparua, unawaunga chumvi. Ukimaliza kuwaunga chumvi, unawaweka kwenye nyavu. Ukimaliza kuwaweka kwenye nyavu, unaweka jiko la kwanza ili kwamba wapote moshi ambao uliochujwa. Moshi huo tunaupateje? Tunachukua malanda kidogo, tunaweka kwenye pipa. Tukishaweka kwenye pipa fupi, tunawasha yale malanda. Ule moshi wa malanda, kuna sehemu unapita katikati ya lile pipa, unachujwa na kamba ya katani, aidha yale madafu ya nazi. Ukishachujwa, samaki wako wanapata moshi mzuri uliochujwa, ambao moshi huo hauna madhara yoyote. Kisha samaki wakishapata moshi kidogo, tunawatoa kwenye lile jiko ambalo tulikuwa tumeweka wapate moshi, tunaweka kwenye jiko lingine ambalo ndio la kukaushia. Tukishaweka hapo, tunaweka mkaa wetu kidogo sana. Ule mkaa ukishawaka, tunaugawa mafungo manne kama kadri tulivyopewa mafunzo. Tunaugawa mafungo manne kusudi usambae, usikae sehemu moja. Kisha kuwa umewaka, tumeshaweka mafungo manne, tunarudisha ile tray ambayo ni ya kuwekea ule mkaa ambao wa moto, tunarudisha kwa ndani. Pale kwenye tray kuna bomba ndefu ambalo linaingiza upepo kusapoti ule mkaa uliopo mle ndani usizime. Pia samaki wetu wanapokuwa mle ndani, Wanachuja yale mafuta na yale maji. Chini kuna bati zito ambalo linapokea yale mafuta na maji. Lile bati lina vibomba vidogo ambavyo vinasafirisha yale maji kutoa nje. Kwa mkaa wetu pale wa moto hauzimi kwa sababu kuna bati ambalo linajiga yale maji ya samaki na mafuta kutoa nje. Kwa sasa hivi tunakausha samaki wetu kwa mkaa kidogo, malanda kidogo, bila gharama tena bila kuchoka na bila kuchafuka. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka mtu unalala, unakaa kwenye vumbi, lakini sasa hivi tupo vizuri. Kwa kweli tunaishukuru FAO kwa mafunzo waliotupa.
Shukran sana John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM kwa mada hiyo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo ukumbi ni wake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania BAKITA, anafafanua maana ya neno inadi.
Kuna watu wengi tunasema tuna dunia, lakini pia tuna ulimwengu. Walimwengu nao wana mambo yao, kwa sababu walimwengu ni sehemu ya dunia. Sasa katika Uswahili kuna ile tabia ya kumkasirisha mtu ambaye unafahamu kwamba ukifanya jambo kwa kulirudia rudia au kumwambia jambo ambalo halipendi linamkera sana, linamuudhi. Na Waswahili hiyo tabia wanaijua, iwe katika utani au katika maisha ya kawaida. Sasa mtu mwenye tabia hiyo, basi sisi tunamwita kwamba huyo mtu ana inadi. Inadi ni tabia ya kumkasirisha mtu kwa kurudia rudia kumwambia jambo ambalo aghalabu anakuwa halipendi.
Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na Apple Store, na unaweza vilevile kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN vilevile. Mimi ni Arnold Kayanda, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.